Tunatayarisha harusi, hatutayarishi ndoa. Nini tofauti ya harusi na ndoa? Harusi ni ile ngoma ya rusha roho. Harusi ni ile ngoma tunaojifaragua. Harusi ni ile maguo tunayovaa yalokuwa nusu uchi, sijui fundi kasahau, kitambara hakikutosha. Lakini ndoa ni kumfundisha mtoto wako akifika umri wa kuwa ataolewa, umfundishe kule anakokwenda ni nani? Ni rahma. Aya moja inatutosha ingekuwa tutaifanyia kazi, ambayo ni ndoa ya zawaji iliyokusanya viwili na zaidi ya viwili ndani yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatu wa rahma. Mawadda sio hii love yetu ya kidunia, mawadda sio love ya kizungu. Mawadda ni katika widda, ni katika jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Alwadud, anatupenda bila sababu, anatupenda bila ya kiasi, anatupenda bila ya kipimo. Leo wewe mwanamke wa Kiislamu ndio inasikitisha zaidi, wallahi nauma. Unajifaragua kwenye media, halafu unataka ndoa yako ikae sawa, unajidanganya. Unataka watoto wako wawe watu wenye ilmu ya dini, unajidanganya. Haya mavazi tumevaa sio Uislamu mpenzi. Hata ukajifunika na macho usione mtu, sio Uislamu habibti. Ukisikia hijab, ni hijabu ya nafsi kuisafisha, ni hijabu ya akili kuisafisha, ni hijabu ya maneno, kuchagua maneno gani mimi nazungumza na nazungumza na nani. Hijabu ni hijabu, ukitoka heshima yako unavyotembea, heshima yako unavyoingia sokoni, heshima yako unavyokwenda unakokwenda, hata kama ni wanawake peke yao. Sallu ala nabi. Kwa hivyo ndoa, Mwenyezi Mungu hakutaka tufanye haramu, hakutaka tuzini, akatujalia tuoane ili tuzae watoto wa halali. Lakini kuna vitu vingi, kuna ilmu kubwa sana kila mmoja wetu ilikuwa mafrudha ijue kabla hajaingia kwenye ndoa. Wewe mwanamke ilikuwa usome nini ndoa na mambo yake ni yapi, kama unavyosoma sala. Kuna vitu vinaharibu sala yako, kuna vitu vinaharibu siyamu yako, kuna vitu vinaharibu alhajj. Lakini hukutaka kujua, mimi nitaka kuolewa na yule nami nitaka kuoa, maanake fulani kaoa, fulani kaolewa, mimi nimechelewa, anayekuja mimi kuku paka nioe tu. La, taka kujua ilmu. Mimi siku zote nasema watoto wa kiume ikiwa baba zao hawana nafasi ya kuwafundisha ilmu ya zawaji, ilmu ya ndoa, wamsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa moja dunia nzima iliyokuwa haina misukosuko ni ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija radhiallahu anha. Haikuwa na misukosuko. Bibi Khadija kihali na mali alijitolea kwa ajili ya dini. Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini akajifanya ni mdogo. Ikawa amri ni amri za Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hajapewa utume. Bibi Khadija hakuona kitu mali yake, alikuwa ni mwanamke tajiri, yote anamsabilia Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akaletewa salamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tujalie tupate tabia za hawa watu, twende tukakae nao kesho peponi wapenzi. Au unataka kukaa na yule anayekurusha roho? Unataka kukaa na yule mnayegombana, mnayefungiana midomo? Hata. Kwa hivyo hiyo ndio ndoa moja. Lakini baada ya miaka shakufa Bibi Khadija radhiallahu anha, alivyoanza kuoa wake wengine, na kuna wengi nafikiri hawajui sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wangapi. Alioa tu? La, hakuoa tu. Kuna asbab, kuna namna. Hatutaki kusoma dini yetu, lakini tunasoma secular.